Angalieni msije mkaniangusha.
Zungumza kidogo kwenye red carpet hapo na mashabiki zako.
Angalieni halahala jirani.
Halahala jirani. Kwenye red carpet hapo tukusalimie kidogo.
Na najua nikienda ndani hakuna kitakachoharibika. Kuhusu mambo yangu. Be careful kijana.
Okay, sawa Shilole, tunajua Baba Levo ni mtu ambaye unamsupport sana.
Wewe mfupi sana, unaweza kupatia kitu kasimama?
Basi ngoja nikae karibu.
Safi, ehe.
Okay, Baba Levo ni mtu ambaye unasupport sana jamii yako, lakini mnasapotiana.
Tunasapotiana.
Inapotokea jambo ni mtu ambaye anasuluhisha kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Vipi katika usiku wa leo kuna chochote umemwandalia?
Yes, nimemwandalia. Mimi leo nataka nikachekeshe, ngoja nikajaribu. Kataiza. Ila najua my personal tu ni nachekesha, mtu akiniona tu sura yangu anafurahia. Yeah.
Hii pia ni season ya pili kwa Baba Levo, season ya kwanza sisi tuliona na pia season hii ya pili umeona.
Yeah.
Kuna tofauti gani kati ya season?
Season ya kwanza sikuwepo, season ya pili nipo. Yes.
Utofauti uko sehemu gani kati ya season mbili?
Baba Levo anajitahidi, to be honest, anajitahidi sana ndugu yangu, anapambana fundi manyumba, anatafuta hela kwa hela yote. Yaani huo ndio wanaume. Unanielewa? Kwa hiyo Baba Levo ameonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kupambana kutafuta hela yake kwa jasho lake na kila kitu kitaenda sawa. Na anafanya vizuri na kama mnavyomuona. Kuna watu wanamchukulia Baba Levo kama mjinga mjinga, lakini Baba Levo ana akili sana. Yeah.
Na pia kwa upande wa wanawake umezungumzia kwa wanaume, watu ambao wanapambana. Kwa upande wa wanawake kwao unawashauri nini kama
Yeah. Mimi kwa upande wa wanawake na mimi hapa Shishi baby in the building. Yeah.
Shara, sasa moment moja ambayo hawezi kabisa kuisahau kwa sababu ulikuwa na Baba Levo kwa kipindi kirefu sana, pia na haso mpaka sasa unaweza kusema amejipata.
Kweli.
Ni kipi ambacho unakikumbuka ambacho ulipitia na Baba Levo huwezi kabisa kusahau?
Ni moment ni nyingi kwa kweli. Unajua mwenye hata marehemu Ruge alisema ogopa Mungu na teknolojia. Hata mkiingia YouTube sasa hizi mtaangalia ambazo moment mimi na Baba Levo tulizozipitia. Kuanzia nikiwa ni mwanamuziki, yeye akiwa ananifanyia tu backup song. Lakini leo hii Baba Levo amekuwa mtu mkubwa, mnaonaje? Mungu ni mkubwa sana na Mungu ni mwema. Moment ya Baba Levo nayokumbuka ni kwamba ni nyingi, lakini ni mtu wa matukio sana kwa kweli. Ni mtu ambaye alishakuweka bondi gari langu kwa 200,000, yani inaniumaga sana. Unaenda kuweka Mark X kwa 200,000 bondi. Hivi Suzi kingine nini kwa?
Alichukua hela yako ya show.
Kulikuwa kuna show ya chips mayai ilifanyika kule Mbagala za KM. Ile show wakati mimi napanda stage Baba Levo amesimama kama ndugu, akaniambia nitakushikia simu na kila kitu. Wakaniambia sasa tunataka tumpe Shishi tukupe hela yako kabisa, ukishuka kwenye stage tunaondoka. Nikamwambia mpeni Baba Levo, nikishuka itakuwa usalama. Ha! Nashuka kwenye stage Baba Levo simuoni kwenye gari muone. Baba Levo yuko hapa, kwa nini Baba Levo ametoka? Nampigia Baba Levo simu, kaenda kutumia hela, ananiambia Baba Levo, nataka hela, nataka nifanye mambo yangu, ananiambiaje? Niko na hela namtumia anatuma kwa mama yake, kwa dada yake, anasema sasa niko na shida na hela naziona nifanyeje? Kwa hiyo hela zangu kaenda kuzituma, yani nikamwambia Baba Levo jamani, tuligombana sana lakini sasa nitafanya hela ameshaitumia. Ni mtu ambaye ana maamuzi ya hapo hapo. Lakini ni mtu mzuri by the way. Sisemi kwa sababu eti leo yuko hapa, mimi ndio mtu ambaye Baba Levo namjua kuliko mtu yoyote mnaowajua wenyewe.
Okay.
Namjua shida zake na mambo yake tunajua mimi kuliko mtu yoyote Baba Levo.
Okay.
Akijamba najua Baba Levo hapa kajamba.
Na
Wanasema baadhi ya watu wanasema friji lake ligandishi.
Ni kweli.
Ukimwambia hapa anageuka nyuma aenda na alisema.
Kuna baadhi ya mambo mengine hawezi kusema.
Kuna Okay.
Yeah.
Kwenye hayo mambo ambayo amesha kuyasema, kuna lolote ambalo amesha kukwaza?
Kuna mambo hajawahi kusema, akisema dunia itasimama.
Okay, Shilole pia tunajua upo karibu sana na Diamond Platnumz, amerelease video yake. Kwa wewe
Ngoma kali sana, nyimbo kali sana, koma sava, masava, bonge la ngoma. Unajua niambieni ukweli, Diamond ni mfanya biashara. Na by the way anafanya vizuri. Anajitahidi kuonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania kwanza kwenye utalii. Ameonyesha utalii wa Kimasai, ameonyesha utalii wetu wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania, na vile vile akaonyesha ukubwa ambao alionao. Na ni kweli, kwani msimsupport? Hebu msupportini Diamond. Anafanya vizuri na anaitangaza nchi yetu vizuri sana jamani.
Yeah.
Yes.
Sawa, Shishi, wewe ni msanii wa muda mrefu sana na brand yako naweza nikasema umeitengeneza kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Unafanya nini kuilinda brand yako?
Heshima ni heshima. Kuthamini wadogo na wakubwa, na vile vile brand yangu naijua inataka nini. Yeah.
Una deal vipi na mtu ambaye anataka kuchafua brand yako?
Namwangalia sometime, ikizidi na mchamba. Baada ya hapo namwacha.
Sisi tukutarajie mwakani ukipata tuzo tena uliochukua mwaka huu.
Nachukua. Sio tu mwakani, mwaka huu pia. Hatujaisha. Vitu ni vingi, kwani nyinyi don't believe it's myself? Nyinyi hamuamini ninachokifanya?
Tunakuamini sana, tunakuamini.
Semeni. Hamuamini ninachokifanya?
Sisi tunakuamini Shishi.
Mimi ndio nimeheshimisha biashara ya mama ntilie na kuheshimika, inaonekana ni ya heshima. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa mbona mwingine amseme wanafiki nyinyi?
Ni kweli kabisa tunakuamini kwenye hilo swala. Shishi, wewe ni mpishi mzuri. Mimi nishawahi kuja kula kisinia pale.
Wewe
Nishawahi kuja kula.
mimi ni mfanyabiashara.
Ni mfanya biashara mzuri by the way. Unafanya vizuri sana sana.
Ndio ukisema mpishi na maana ni mfanyabiashara tayari ni mpishi, umebeba vyote.
Na mfanya biashara pia amebeba vyote. Unawashauri nini mabinti ambao wakikutazama wewe wengine wanahisi mimi siwezi kufika pale alipofika Shishi?
Wanaweza wasikate tamaa.
Shishi amefika kutokana na jina. Na.
Wanaweza. Jina ni utashi wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kufika mahali ni juhudi zako wewe mwenyewe. Juhudi na maarifa vinamfikisha mtu popote. Nawaomba sana wanaotaka kufanya chochote waanze sasa, wamshirikishe Mwenyezi Mungu, wafanye.
Ukimwona mtu anafanya kitu kwa ajili ya kushusha brand yako.
Sio mtu mzuri na hawezi kufika mbali.
Okay.
Shishi, mimi najivunia wewe na
You are so beautiful. You are too young.
lakini naitwa Raya.
Unaitwa nani? Ya Raya.
Lakini pia nilikuona kwenye show ya Dina Marious ulikuwa uko na baba yetu sasa hivi.
Baba Levo.
Lakini not Baba Levo, baba ambaye yupo sasa hivi tuliona umeenda naye pia.
Uko naye kwenye mahusiano.
Ah, shemeji yenu.
Yes. Shemeji yetu.
Yes, lakini leo sijakuona naye, nataka
Shemeji yenu ni mtu mwenye majukumu mengi sana kwenye nchi, kwa hiyo yuko kazini. Sio kila sehemu mtamuona, ni tofauti na waliopita.
Tunategemea ndoa. Tunategemea ndoa.
Inshallah.
Inshallah. Na ni jambo zuri kabisa.
Na tofauti gani ambao upo kati ya shemeji yetu wa Said na baadhi ya mashabiki?
Shemeji yenu ni mtu wa kazi kazi.
unaona baba.
Kingine
Baba Levo anataka kuozesha bwana Dodoma bwana. Yeye.
hawezi, alishindwa, serikali.
Nani alikataa sasa wewe?
Yaani anajua kwamba haikuwa inawezekana, ile ilikuwa ni mambo yao ya kazi. Yeah.
Kwa hiyo
Nawapenda sana. Baba Levo ni kaka yangu, ndio maana niko hapa. Waandishi wa habari, Mungu awabariki na wapenda wote sana, Mungu awabariki tena.
Haya basi. Tunapenda zetu. Haya, asante. Bye.
Asante, asante, asante sana.